Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha bonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Time hii nipo na Toto Huba. Inakuaje Huba?
Sure.
Kama kawaida, mishe ziko poa.
Siko poa.
E bwana, hongera sana, umeshine by the way, umependeza sana.
Asante.
Kuna namna fulani hivi mziki umechangia kwenye kushaini kwako mshikaji wangu?
Yeah.
Mziki unachangia parefu. Okay. Sawa. Na vipi 2025, 2025 unaionaje upande wa sanaa?
Iko good tu.
Ipo good.
Yeah, iko vizuri kwa yule aliyejipanga.
Huba ni msanii ambaye bado yupo chini ya record label ya Team Striker au sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea kwenye mambo yake binafsi?
Nipo chini ya lebo.
Okay. Upo chini ya lebo. Mpaka imefikia hatua umeachia EP yako, ni lebo ambayo imewekeza au kuna management nyingine ambayo ipo nje ya lebo? Ina maana labda unafanya mziki kwenye lebo, lakini pia kuna namna ambayo unafanya mziki kwa kujipush mwenyewe kwenye YouTube channel yako.
Nini lebo yangu haijachangia kitu chochote. Ila ni shabiki tu ndo alijitolea kunisupport na kufanya zile kazi na sherehe kwa ujumla.
Tunate kidogo hapo hapo kwenye EP yako ambayo kama sikosei inaenda kwa jina la Mama Lao EP. Kwa nini uliamua kuibatiza EP yako hilo jina?
Kwa sababu mimi ni mama yao. Yaani mimi mama lao, ijapokuwa kuna ma legend niliwakuta, kuna wengine wamenikuta na wataniacha.
Okay.
Na mimi kuna wengine nimewakuta na wameniacha. Kwa hiyo mimi najua mimi ni mama wa muziki.
Okay.
Hata kama nikisema nikae chini mimi nazungumzika. Hata sema nikae kimya, nazungumzika sana.
Yeah.
Kila ukipita kona jina langu huwezi kukosa kulisikia.
Okay. Sauti imebadilika sana. Wingi wa mazoezi au nini?
Nasema tu naumwa.
Okay. Pole sana.
Shapo.
Shida nini?
Homa tu za kambini, vumbi kali.
Okay. Vipi utayarishaji wa Mama Lao EP? Ulikuchukua muda gani?
Miezi 4.
Miezi 4. Hapakuwa na changamoto yoyote kwenye kutayarisha magoma kwa sababu kama sikosei Mama Lao EP ina magoma kama matano hivi. Hapakuwa changamoto yoyote ile?
Changamoto zilikuwepo za studio, kwenye uandishi, kwenye kupiga zoezi, kwa changamoto haziwezi kukosa.
Okay. Okay. Na vipi labda kwa haraka haraka budget inaweza ikawa iligusa bei gani kwenye utayarishaji wa Mama Lao EP?
Pale jumla ya maandalizi yote, kwanza audio, sherehe kwa ujumla, nimegharimu M1 na 400,000.
Okay. 1,400,000. Sawa. Na kwenye Mama Lao EP na kuna wasanii tofauti tofauti nimewaona mle ndani umewashirikisha. Sawa. Labda ni kipi ambacho kilikushawishi kwa wale ambao umeamua kushirikiana nao kwenye EP ya Mama Lao?
Nilipenda tu kushirikiana nao.
Okay.
Unajua msanii mbinafsi sio mzuri. Ukiwa unapata kazi zako, inabidi wewe unawashirikisha na wengine, mnakuwa mnafanya ndo mnatengeneza kitu kikubwa zaidi.
Okay. Ukipata dakika moja ya kuiongelea Shataka ambayo ulifanya na Dick Real, okay? Unaizungumziaje Shataka, yani kuanzia labda matengenezo yake, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho mashabiki hawakutarajia, sawa, ilikuwa ni surprise sana. Msanii ambaye yupo chini ya record label ya Team Striker kuja kufanya kazi na CEO wa Midoshi, ni kitu ambacho kimewastajabisha wengi sana. Wewe unaiongeleaje ukipata dakika moja hiyo collab ambayo ulifanya na Dick Real?
Ni kazi kubwa, ni kazi kubwa na imetembea sana.
Okay.
Ijapokuwa ambayo ilikuwa namba 1 ni ambayo nilifanya na Wiz Genge.
Yeah. Sawa, na labda Wadunge family kuna namna fulani hawaja kuonesha unaa baada ya wewe kufanya kazi na Dick Real.
No. Wanachukulia tu kawaida.
Okay. Na umejifunza kitu gani baada ya kuachia EP ya Mama Lao?
Nimejifunza tu vitu vingi kwa sababu ijapokuwa kiongozi wangu aliondoka ameniacha, lakini nimejifunza kwamba nisichoke kupambana.
Yeah.
Niendelee kupambana na niongeze juhudi pia kwa wingi.
Baada ya EP ya Mama Lao, tutarajie labda next time Huba atakuja na album au umeamua kurudi kwenye back to back unaachia ngoma moja baada ya nyingine?
Ngoma moja baada ya nyingine.
Na magoma ambayo yanapatikana kwenye EP ya Mama Lao, sawa? Kuna namna fulani utayarishaji wa video zake upo au goma zote zitaishia kwenye audio?
No, utayarishaji wa video unaandaliwa ya, na video zitatoka, hatuwezi kuishia kwenye audio tu.
Tunaanza na video ya ngoma gani?
Yote ile.
Yote. Ipi ngoma yako pendwa kwenye EP yako?
Njiwa.
Njiwa. Kwa nini Njiwa?
Naipenda tu.
Naipenda. Okay. Na kwenye uandahaji wa EP tunaelewa kuwa msanii kuanza kudhihirisha ukubwa ni moja ya kuachia EP, albamu. Hiyo ni kitu ambayo inamkuza msanii, sawa? Kwenye uandaaji wa EP ya Mama Lao, tofauti na mkono wa Huba, kuna mkono wa mtu mwingine ambao ulihusika labda kwenye uandishi wa magoma?
No.
Hakuna.
Hakuna, sema kuna vile tu walikuwa wanishauri ni focus sana kwenye kuandika kwa sababu msanii ni uandishi.
Okay.
Huwezi kuwa msanii na unashindwa unaandikiwa nyimbo na mtu mwingine. I make sense.
Okay. Tukirudi nyuma kidogo, namaanisha ilikuwa ni Mei 2025, nilikutana na video clip moja kwenye mtandao wa Instagram ambayo ilikuwa ikikuonesha wewe, inamuonesha Dogo Zuu pamoja na Feti Kibebe. Sawa? Ile ilikuwaje?
Ile pale ilikuwa tulikuwa store
Yes.
kwenye ugawaji wa chakula ndo tulikutana tukaona sio ambao tushike clip kama vile
Hapakuwa na mazungumzo yoyote kati yenu ninyi watatu labda kuandaa project?
project tuliliongelea pia, ila lazima lifikishwe kwa viongozi. Tunaweza tukaliongelea sisi kama wasanii, lakini viongozi bado hawajanilini.
Okay. Sawa, na kwa upande wako wewe, unatamani kufanya nao kazi wale washikaji zetu?
Yeah? Itapendeza sana.
Okay. Itapendeza sana kufanya nao kazi. Kuna msanii wa kike ambaye anakupa challenge kwenye game kiasi kwamba hata ukisikiliza ngoma zake wanasema da, kiukweli huyu anaandika. Kwa hapa nyumbani kwetu.
Kwa hapa nyumbani kwetu ni wasanii wa kike sana wachache ambao wanajiandikia kwanza. Wengi wanaandikiwa ni wanasubiri kuingia studio tu basi.
Hakuna msanii wa kike ambaye anakupa pressure labda da, huyu nikisikiliza magoma yake aisee, huyu ni noma. Hakuna. Ndio maana umeamua kuipa EP yako jina la Mama Lao. Sawa, na kwa sasa kila mmoja amekuwa na tafsiri yake au kila mmoja amekuwa akijiongelea kwake kuhusiana na industry ya hapa nyumbani kwetu, kiwanda cha mziki. Kuna namna fulani kimeporomoka. Ukubwa wa mziki ambao hupo sasa hivi sio kama ule ambao ulikuwa before. Wewe kwa upande wako unaiongeleaje hii situation, na ikiwa ni ndio, unahisi ni kwa nini?
Iko hivyo, ni ukweli kwa sababu muziki tulikuwa tunafanya hapo awali na sasa hivi ni tofauti sana.
Okay.
Muziki wa hapo awali ulikuwa na kasi.
Yeah.
Muziki wa hapo awali tulikuwa na upendo, tulikuwa tunashirikiana kwa mambo mengi.
Yeah.
Lakini sasa hivi kila msanii anajisikia yeye ni yeye, huwezi kufanya kazi na msanii mwingine, huwezi kumshirikisha msanii mwenzako.
Okay.
Ila muda mwingine ni vizuri kwa sababu ukijikuta hivyo basi unajikuta kwamba kila kitu unaweza, hata ukiwa na matukio yako unaweza kufanya peke yako bila kushirikisha watu wengine.
Okay. Da, sasa hivi bwana Huba anafanya mziki tu yani ili mradi, lakini kuna namna fulani mziki umeanza kumshinda. Kauli kama hiyo unapokutana nayo labda kijiweni au watu tofauti wakizungumzia, inakusound vipi masikioni pako?
Inani sound vibaya, ila mimi naweza nikasema naimba na napambana sana. Lakini unajua mtu bila watu ambao wanamzunguka na kumpa moyo na kumpa juhudi sana kufanya kazi, mtu waga anaenda anadidimia. Huwezi kuwa na juhudi ya kufanya kazi na huna watu pembeni yako wanaokuhimiza. Kwa hiyo mimi nahisi tu bado nimekosa watu wa kunihimiza hivyo.
Una lipi la kuambia wale ambao wanaamini kuwa Huba sasa hivi hajihusishi sana kwenye mziki?
Najihusisha, sema tu vile sina tu usimamizi.
Ubonge huo. Huba sasa hivi umeanza kuwa mnene bwana. Kuna namna fulani mziki unatema madini mengi, pesa mingi sana.
Nigea hata 10,000 basi mshikaji wangu.
Hamna,
Nigea hata 10 basi mshikaji wangu bwana.
sa pesa.
Hauna hela? Asante sana. Kwa kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Huba ambao wanatufuatilia time hii?
Nawapenda sana.
Okay. Tunakupenda pia.
Zidi kutufuatilia, wazidi kumfuatilia Huba Queen.
Okay.
Mimi ni artist wa hapa nyumbani na najitahidi kufanya kazi.
Okay. Okay. Sawa. Tumaliza na hii hapa. Sawa. Baada ya P-Boy kuondoka kwenye mazingira haya hapa, sawa? Wewe unahisi ni kipi ambacho umekikosa kwenye muziki?
Nimekosa uwepo wake tu na ushirikiano wake alikuwa ananionyesha kwangu umepungua sana, kwa hiyo kuna vitu nimepungukiwa tu.
Okay. Na majina amekuwa ni mengi mengi, Huba, Huba Queen, Huba, Toto Huba. Lipi jina ambalo wewe unalipendelea zaidi zaidi?
Toto Huba.
Toto Huba. Toto Huba, lakini kwenye kazi zako bwana, Huba ndo jina ambalo lipo kule. Tutarajie kutakuwa na mabadiliko hapo baadaye, labda ya kubadilisha, kutoa ile Huba na Toto Huba kuanza kufanya kazi kwenye project zako kuanzia audio mpaka video.
Kila kitu ni kujifikiria. Ikiwa hivyo naweza kubadili. Lakini labda nifungue channel yangu ndo naweza kubadili.
Okay. Management yako ina asilimia ngapi za kukuamulia kitu kwenye sanaa?
100.
100%. Okay. Asante sana bwana kwa time yako.
Okay.
Mimi nasema asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Nilikuwa na Huba time hii. Nikumbushe tu ikiwa ni time yako kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Hakikisha mbonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera nipo na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, sio cha upole, mwenye masafa yake 1989, bali nipo na mzee wa kusanua. Bwana. Before alikuwa anajiita msanuaji, lakini sasa hivi bwana ana hashtag moja nene sana. Mimi nimebaki kuwa kwenye hashtag nyembamba, lakini yeye yupo kwenye hashtag nene. Tunawapenda sana. Bye bye.